Tumieni wafanya biashara, wenye viwanda na waliokuwa katika nini kusaidia kufanikisha hizi zoezi la uhamasishaji. Na
Kamisa wa Sensa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza amezitaka kamati za sensa za mkoa Kusini Pemba kutekeleza majukumu waliopangiwa ili kuweka mazingira salama ya utekelezaji wa zoezi la sensa. Amezungumza leo na wajumbe wa kamati za sensa za mkoa Kusini huko katika ukumbi wa mkoa huo walipokuwa na mkutano wa kuwakumbusha majukumu na kutoa majumuisho ya matayarisho ya sensa yanayoendelea. Amesema uwajibikaji ndio utakaolenga kuleta ufanisi.
Hii wakuu wa mikoa mna jukumu kubwa sana. Tukisema kwamba mna jukumu kubwa sana kwa sababu nyie ndio wenye watu, na hii sensa inaitwa sensa ya watu, kwa hivyo na watu wanapatikana kwenye mikoa yenu. Lakini vile vile nyie ndio wenye resources, nyinyi ndio wenye na wenye viongozi katika ngazi ya grassroots level chini, ambao nao wako chini yenu, ambao ndio tunawategemea sana katika kufanikisha sensa hii. Sasa Mheshimiwa, pamoja na majukumu ambayo tuliyaleta katika hadudi za rejea mkayapeleka kwa wakuu wa wilaya na tukazindua kamati zetu zile kwa pamoja, na naamini kwamba majukumu yale yameshaanza kutekelezwa, na sisi tulikutana vile vile tukayachambua kwa pamoja. Kwa hivyo sasa kuna majukumu mahususi kusimamia mchakato wa ajira tumelileta kwenu nyie waheshimiwa. Hawa watapatikana katika maeneo ya kuhesabu katika shehia zao na watasimamiwa na wakuu wa wilaya. Masheha, watendaji wa sehemu za chini watafanya kazi, lakini level ya wilaya ndio itasimamia, na wilaya tunajua inasimamiwa na. Kwa hivyo huku ngazi ya taifa kazi yetu tutatoa vigezo na maelekezo kwamba zoezi hili lifanyike hadi lini, vigezo tunavyovitaka ni hivi, na sifa zao ni hizi, na maelekezo yote yatakayotawala zoezi hili, kwa sababu tunachotaka moja, watoke kule kule. Sawa, serikali haitomlipa mtu, haitolipa posho DSA kwamba katoka Unguja kenda Micheweni au katoka Micheweni kenda mkoani. Atoke pale pale. Lakini la pili hili tunajenga uwezo, ndio katika capacity building tunajenga uwezo wa maeneo yetu. Haya maeneo haya kutokana na taarifa hizi za sensa tutapanga mipango yetu ya maendeleo. Kwa hivyo nataka watu wanaweze kupanga watoke mle mle.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi amesema wamejiandaa kushirikiana katika kutoa taaluma na kuondoa dhana potofu kwa kuifikisha taaluma kwenye makundi mbalimbali yakiwemo ya dini na kuwataka wananchi kushirikiana na serikali ili kufanikisha zoezi la sensa.
Miongoni mwa wajumbe ambao wamo katika kamati zetu ngazi za mikoa na wilaya, watu wa dini wamo. Kwa hiyo tunategemea watachukua nafasi kubwa sana, na tutawaita kwa maana kamati itakaa, ukiacha kikao kile cha mwanzo cha uzinduzi, ili tukafanya hii kazi kwenye jamii. Kwa hiyo wao wakiweko kule watasaidia sana kwenye makundi ya watu wa dini ili kuweza kufikisha. Tutahakikisha kuwa wale wanadini kama maimamu nani, lakini taaluma hii manake waichukua kaishushe kwa wananchi kupitia mikusanyiko mbalimbali ya kidini ikiwemo misikiti, kwenye makanisa na kadhalika, ili kuhakikisha kuwa tunafanikisha katika zoezi hili. Kwa hiyo kwenye hili pia tumejiandaa tusije tukaharibikiwa kwa sababu tu ya hii mitazamo.
Mkutano huo, mkuu wa wilaya Micheweni Abdalla Rashid Ali naye aliwasihi wananchi kuondoa hofu juu ya utekelezaji wa zoezi hilo, kwani uzoefu utakaopatikana katika utekelezaji wa mwaka huu utawezesha kujua namna gani bora ya kuendelea kufanya sensa zijazo kwa ufanisi zaidi.
Kwa hivyo ushiriki huu wa watu ambao ni kundi la walimu, kundi la kuwa hajaajiriwa na kundi la taasisi nyingine, hawa wote manake ni kwamba tunatafuta njia bora ya kupata ufanisi katika shughuli zetu za kiutendaji kwa makarani wetu wa hii zoezi la sensa. Kwa ushiriki huo pia tutaweza kujua namna gani bora ya kuweza kuendelea na sensa katika wakati ambao unaweza ukaja vile vile. Wananchi tuondoshe hofu, tuondoshe dhana tofauti. Malengo yote ni kufanya manake kwa kutafuta ufanisi mkubwa zaidi Wa shughuli zetu. Yaani maboresho ambayo tunafanya kwa kila wakati, kwa kila kipindi, manake ni kutafuta tija zaidi ya ufanisi wa kazi zetu ambazo tunazifanya. Kwa hivyo ushiriki huu wa watu ambao ni kundi la walimu, kundi la kuwa hajaajiriwa na kundi la taasisi nyingine, hawa wote manake ni kwamba tunatafuta njia bora ya kupata ufanisi katika shughuli zetu za kiutendaji kwa makarani wetu wa hii zoezi la sensa.
Ya mwezi Agosti mwaka huu itajumuisha majengo pamoja na uwekaji wa anwani za makazi nchini. Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.